Kelele sana, umepiga kelele sana. Kitabu cha Isaya ule mlango wa 42 na ule mstari wa 22, Biblia inasema kwamba watu hawa wameibiwa, watu hawa wamefanywa mateka, wamefichwa kwenye mashimo, lakini hakuna asema rudisha. Mimi sijui maisha yako yamewekwa wapi, sijui ni wapi ulipo. Najua hapo ulipo sio mahali sahihi. Unatamani kuna mahali unataka kufika. Wakati niko hapa jana ninaomba usiku, Mungu ananiambia kwamba hapa nina watu, lakini kuna aina fulani ya vimbwengu fulani. Alafu mimi sinaga mchezo na wachawi, sinaga kabisa. Yaani wala sinaga mchezo na ufalme wa giza, maana ninawajua. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sinaga kabisa hayo mazoea, kwa sababu ninajua. Sikiliza nikwambie, hayo sio maisha yako. Hayo sio maisha yako. Wewe sio kufanywa kuwa kicheko. Wewe sio kufanywa kuwa shabaha. Wakiweza kutengeneza kauchawi wao kidogo, uchawi kidogo, wanasema tumtafute fulani tufanye majaribio. Wewe sio majaribio. Kuna watu wamefanywa majaribio hapa, na mimi ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, lile jina lilopita kila uchawi, limepita kila matunguri, hilo jina linalopasua leo natangaza kila ufalme uliokushikilia utakuachilia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna namna nataka nikuwekee msingi fulani. Kuna kitu nataka uelewe. Wakati huyo mwanapunda amefungwa na Yesu anatamani kumtumia, lakini namna ya kumtoa hapo kulikuwa kuna watu wanazuia. Mimi sijui leo hata kuna watu hapa Mungu anakusudi nao, lakini wanapishanishwa na huu mkutano. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kabisa kwamba wakienda kwenye huu mkutano watafunguliwa, watawekwa huru na maisha yao yataachiliwa. Ninatabiri katika jina la Yesu. Wakati mwingine nikirudi hapa nitakuta kuna magorofa yamewekwa hapa. Nasema mji utapokea mabadiliko katika jina la Yesu.
Amen.
Ndani ya hizi siku niko hapa, nakwambia hivi, nilifika hapa nikasema hawataruka, hawatatembea. Amen.
Amen.
Watajifungia ndani.
Amen.
Na mimi natangaza leo, hao mliowashikilia muachie mapema sana.
Amen.
Tutafanya msako mpaka huko ndani.
Amen.
Tutafanya msako mpaka huko kwenye nyumba zao.
Sema.
Shahini ninapoongea hapa, ninaamuru malaika na lile jeshi kubwa lipite kila mahali, lipite kila nyumba, lihakikishe watu wanaachiliwa.
Amen.
Unajua unaweza usinielewe tunaongea. Wewe unaweza usinielewe. Siishi kama mwanadamu wa kawaida, naishi kama roho.
Amina.
Sikia. Tuliwahi kwenda mahali asubuhi, nilikuwa na mshuhudia mwanangu. Tuliwahi kwenda mahali tunafanya uinjilisti nyumba kwa nyumba. Wakati tumefika namna hii, kuna rafiki yangu mmoja, mimi nikaambia hebu chunga chunga ng'ombe hapo kidogo, wacha sisi tumhubirie huyu mama. Akati anamhubiria yule mama, yule mama twendeni pale nyumbani pale kidogo tufanye kama vile tuombe pale nyumbani, kuna mtu mkamuombee. Yule kijana amefika anaomba namna hii, yule anayeombewa ametoa macho kama dagaa kwenye pakti, akamkamata yule ndugu miguu, akaanza kumburuta na mpeleka ndani. Nashukuru Mungu nimekuja hapa sijakuta nyumba ya tembe. Sijaona, sijui kama tembea. Sasa kule ilikuwa ni nyumba za tembe, akaburutwa akaingizwa ndani. Yule jamaa hajachukua miezi mitatu alikufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nina hasira na hao watu, na hii hasira ya Roho Mtakatifu natangaza kabisa kuna kitu kitaenda kutokea.
Amen.
Nataka nikwambie, ukipita huko ukisikia kishindo, jua imeitika hiyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua nyakati tulizonazo sio nyakati za kubembeleza, ni nyakati za kunyoosha mambo ili yule anayetakiwa kufunguliwa afunguliwe.
Amen.
Awekwe huru.
Kuna watu leo wanateseka kwenye bangi. Kuna watu leo wanapita kwenye maisha magumu. Kuna watu leo wako kwenye mateso na magonjwa. Kuna watu leo wako kwenye maskini usioelezeka. Hayo sio maisha yao. Hatujaumbiwa hivyo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ufalme wa Mungu ni furaha na amani.
Amen.
Haujaumbwa kuja kuteseka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila mtu analo kusudi. Haujaja kuzurura. Mungu hajakuleta duniani kwa bahati mbaya. Lakini nataka nikwambie, wapo wachawi, wapo washirikina wanaotumika na madhabahu za giza, wanatesa maisha ya watu.
Sema.
Tunazaa watoto leo, utafikiri tunazalia watu wengine. Watu, wewe unafurahije kuona mwanao anateseka? Unafurahije kuona ndugu yako anateseka? Tuna vijana hapa, taifa linawategemea, kanisa linawategemea, lakini hatuoni faida yao vijana. Ufalme wa giza unafaidika nao. Nami kwa hasira ya Roho Mtakatifu ninasema hivi, haijalishi umekamatwa wapi, ninaachilia tetemeko likatikisa hiyo misingi, lazima uachiliwe.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la Tanzania, kanisa la nyakati hizi halina nguvu ya Mungu. Vijana wamedhoofishwa na Mungu anawekeza kwa vijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Assalamu alaikum. Salimie tena, assalamu alaikum. Sasa uitike jamani, si salamu tu. Assalamu alaikum. Itika tu. Au unasema hujaokoka. Sikiliza nikwambie. Amen. Sikiliza nikwambie. Mimi nimeokoka. Amen.
Amina.
Lakini tangia nimeokoka sijawahi kurudi nyuma.
Amina.
Amen.
Amen.
Familia ya kwetu wote. Mimi nimetoka huko. Nilikuwa naitwa Idi. Amen.
Amina.
Sisi ni watu wazuri. Hatujawahi kuwa watu wabaya na sitegemei kama itatokea. Amen.
Amina.
Lakini nataka nikwambie kuna jambo moja tu watumishi wa Mungu limetuleta hapa duniani.
Amina.
Kujenga ufalme wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kujenga nini?
Ufalme wa mbinguni.
Tuhakikishe ufalme wa Mungu umejengwa hapa duniani. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema hivi, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu hapa duniani. Ni lazima tujenge ufalme wa Mungu wapi?
Duniani.
Hapa duniani. Amen.
Amina.
Ndio maana anasema sikuja kutangaza dini yoyote, nimekuja kuleta ufalme wa Mungu kwenye maisha ya mtu mmoja.
Amina.
Mimi najua ni wewe hapo. Na leo ufalme wa Mungu ukikaa ndani yako, unajua kuna vitu vingine. Kuna watu wanakaa asubuhi, jioni, wakiamka wanasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Uje wapi? Uje kwako hapa duniani, ukae ndani yako, utembee na ufalme wa Mungu. Maana yake kama Mungu hajachukua nafasi kwenye maisha yako, shetani atachukua nafasi.
Amina.
Na ndio maana kila siku tunasema ufalme wako uje ndani yetu, ufalme wako uje hapa duniani. Ufalme wa Mungu ukija duniani, ukija ndani yako, oh, na zile riziki lazima zitakuwepo. Maana ufalme wa Mungu unaposhuka ndani ya mtu, huwa kuna kitu kinatokea, huwa kuna mabadiliko. Ufalme wa Mungu ukiingia ndani yako, ufalme wa giza huwa unaondoka.
Amina.
Hakuwezekani kukaa falme mbili mahali pamoja. Haijawahi kutokea marais wawili wakakaa kwenye nchi moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinachopaswa kujua leo kwenye mkutano huu, tunaanza leo. Tumeanza leo. Amen.
Amina.
Hakikisha unajikonekti na neema ya ukombozi wa maisha yako.
Amen.
Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Na kama injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, na kama injili imefika hapa Nduwira, Na mimi ninasema leo utafunguliwa. Kitabu kile cha Ufunuo ule mlango wa 3 mstari wa 20 anasema, tazama nasimama mlangoni ninabisha, yoyote atakayesikia sauti yangu akanifungulia, nami nitaingia kwake, nitakaa kwake, nitakula pamoja naye. Yamkini uwe ni mama, uwe ni baba, uko hapa umesikia Yesu anabisha, wewe usikatae, fungua. Ataingia nyumbani kwako, atakaa na watoto wako, atakaa na ndoa yako, atakaa na nyumba yako. Kuna vitu vitatokea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nduwira asente kwa naitafakari. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja alinitumia hela kutoka huko. Akaniambia napiga simu kutoka Nduwira hapa. Alitaja vizuri kwenye simu, nikasema nitawahi mapema nifike nione hiyo Nduwira hiyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mimi ninasema hivi, leo kitu kitatokea hapa, alafu asubuhi ukiamka chukua kioo jiangalie.
Amina.
Sio kama unanielewa.
Amen.
Unajua natamani kuna kitu kitokee, unielewe kitu naongea. Unajua kuna saa tunaongea kiapostle, lakini nataka nirudi kwenye uinjilisti kidogo na kiwalimu ili unielewe kidogo. Lakini kuna vitu mimi natamani nitamke vitu hapa, alafu ukisikia kiki upande wa pili jua tayari.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu. Maana yake kama ni wokovu umekuja Nduwira, hakikisha umejiconnect na huo na hiyo neema ya wokovu ili wewe ukombolewe. Na ndio maana nimetangulia kusoma ile neno, kwa sababu tunajua kuna watu wanataka kufunguliwa hapa.
Amen.
Kuna watu ni lazima wafunguliwe hapa.
Amen.
Sasa usipojua nyakati na majira ya kujiliwa kwako, Biblia inasema light ungelijua nyakati na majira ya kujiliwa kwako, ya kupasayo wokovu ni sasa. Biblia inasema wokovu ni sasa, sio kesho.
Amen.
Anasema watakuja juu yako, watakuangusha chini, wewe pamoja na wanao. Na kama wokovu umefika, basi wewe utafunguliwa pamoja na nyumba yako.
Amina.
Kornelio alipotokewa, alifunguliwa yeye pamoja na nyumba yake na watoto wake na kila kitu cha kwake. Haleluya.
Amen.
Mimi sijui unataka nini kwenye huu mkutano. Unajua nikiangalia hivi naona neema kubwa sana. Unajua, ngoja niwaambie kitu. Nimewahi kwenda kwenye mikutano tofauti tofauti, eneo tofauti tofauti, lakini nimekuta Nduwira kuna namna ya ajabu sana. Watu kwanza wana hofu ya Mungu. Yaani kuna kichembe chembe cha hofu ya Mungu ndani, lakini hawajapata kitu cha kuwaboost na kuwavuta pamoja na Kristo. Alafu wanatamani wamuone Kristo uso kwa uso, macho kwa macho. Na Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika. Amen. Ya mambo unayotarajia. Maanake imani ikitoka ndani ikaja nje, kuna vitu lazima vitokee. Nataka nikwambie hapa kuna watu mioyo yao, imani yao itabustiwa hapa. Watapita na wachawi watajitafuta mahali pa kukaa.
Amina.
Nasikia ndani yangu kwamba kuna watu wako hapa wanaishi kwa mashaka, ijapokuwa wanaye Yesu wanasema mtaa fulani usiende, lakini nataka nikwambia yupo simba wa kabila la Yuda, akija ndani yako atageuza, utatembea kama mwana wa mfalme.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unasema nini? Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Ufunuo 5, anazungumza kwa mstari wa 9, anasema yeye ametufanya sisi kuwa makuhani na wafalme.
Amina.
Sasa kama yeye ametufanya sisi kuwa makuhani na wafalme, nyumbani kwako ni kuhani. Kila mtu ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna maandiko tunagonga gonga hivyo, nataka niweke msingi ili kesho ni summarize vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Natamani watu wa Nduwira hapa wawekwe huru.
Amina.
Wao na watoto wao na maisha yao.
Amen.
Injili kama ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwenye maisha ya watu.
Amen.
Ni lazima hiyo injili ikuguse, utoke mahali ulipo uende mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu nifungulie kile kitabu cha Ufunuo. Ufunuo. Ufunuo 21. Haleluya. Ufunuo 21. Hebu nifungulie ule mstari. Ufunuo 22 ule mstari wa 12. Kuna kitu nataka niseme tu, nataka niweke mazingira mazuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Nimeambiwa saa 12 kila mmoja anataka aondoke hapa, lakini leo kuna kitu nataka tufanye kwanza. Hebu utaweza kunisomea
Ufunuo 22 ule mstari wa 12.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, Tazama, naja upesi.
Linasemaje? Ehe. Yes.
Na ujira wangu u pamoja nami.
Ndio.
Kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema hivi, kama tumekusudiwa na Mungu kuwepo katika nyakati tulizo nazo. Amen.
Amen.
Kwa majira tulio nayo. Amen.
Amen.
Ni majira hatarishi, ni majira ya kuwa makini kuliko jana ulivyokuwa makini. Leo unahitaji kujua hilo kwamba Yesu anakuja upesi. Dunia inakimbia kwa kasi. Jana sio leo na wala leo sio kesho. Ufalme wa giza unatenda kazi kwa nguvu sana, maadamu wakijua ya kwamba muda wao ni mchache sana, wanakusanya kwa spidi sana. Hapa inahitajika kuwa na wewe kuwa makini sana kuliko jana ulivyokuwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Yesu anasema ninakuja upesi sana. Ninakuja upesi sana. Ufalme wa giza nao wanajua Yesu anakuja kwa kasi sana, na wao wanafanya kazi kwa nguvu sana. Na ndio maana kuna watu hapa ninapoongea hivi, wakilala usiku wanaota wanakula machakula, wanaota sijui wako wapi. Kuna namna inatokea asubuhi wakiamka hata chakula hawataki tena. Kwa nini? Kwa sababu nao ufalme wa giza unafanya kazi kwa nguvu sana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu, naomba nisaidie hapa, maana kuna vipengele huwa unanipa sasa nashindwa kuviingiza, lakini atasaidia kuviingiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo ufalme wa giza unatenda kwa siri sana na kwa kasi sana. Leo hii tunaongea hapa, kuna watu hapa wameokoka na wako kanisani, lakini hawana nafasi ya kukaa na kutafakari Mungu, lakini wanaweza wakapata nafasi ya kufanya vitu vingine. Nataka nikwambie hayo yote, ufalme wa giza unafanya kazi kwa kasi. Maadamu wakijua Yesu anakuja kwa kasi, alafu anakuja na ujira. Sijui utalipwa nini, utapewa nini, utapewa nini wakati Yesu anakuja? Unategemea kupokea nini? Saa hii ni wakati wa kuiambia dunia kaa pembeni. Amen.
Amen.
Yesu na mimi, mimi na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vijana wenzangu, mimi ni kijana tu, ni kijana tu kama wewe. Mimi niliipa dunia mgongo miaka 10 na iliyopita, na tangu nilipoanza kutembea na Yesu sijaona hasara. Nilipata faida kila eneo. Kila ninapokanyaga ni Mungu ananionekania.
Amina.
Maana nilitembea naye na ninatembea naye kwa uaminifu.
Amen.
Hata leo nilikuwa nawaambia wanangu hawa, nikawaambia wanangu, sikilizeni niwaambieni, sijawahi kumgeuzia Mungu mgongo.
Amen.
Nilitembea na Mungu kila hatua. Na mimi leo ninajua Kuna vitu vitaenda kutokea. Kuna vijana watainuka hapa, watamtafuta Yesu kwa hali na mali. Na Biblia inasema, oh, anawapenda wale wampendao na kumtafuta kwa bidii, nao watamuona.
Amen.
Na hiyo bidii ya kumtafuta Yesu haitakatishwa na mchawi yoyote. Haijalishi uko kwenye mazingira gani. Nataka nikwambie, ninaona shujaa moja kama Gideon akiinuliwa katikati ya familia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijawahi kuona Mungu akiniacha.
Amina.
Madam nikijua muda wangu ni mchache na Yesu anakuja kwa spidi sana.
Amen.
Kwa kasi, anakuja upesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu vimekusonga, kuna vitu vimekushikilia, kuna mambo yamekuzuia, lakini ninachojua Yesu yuko kazini, yuko hapa Nduwira, na yeye atakufungulia milango yako yote.
Amen.
Mimi sijui unaposema Nduwira, hiyo Nduwira, mimi sijui unamwambia Yesu akufungulie wapi.
Amen.
Sijui unataka kufunguliwe kwa watoto wako, sijui unataka kufungulie kwenye ndoa, mimi sijui, lakini ninachojua ni kwamba utafunguliwa kwenye kila eneo.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niseme na mtu mmoja jioni leo. Kumtumikia Yesu au kumpa Yesu maisha sio kupokea dini mpya, bali ni kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amina.
Yeye atafanya makao ndani yako.
Amen.
Tunateseka, ikiwa tunateseka, si kwamba sisi ndio Yesu ana shida au kwamba Yesu hajui, ni kwamba anajua na anaona, lakini anachotaka ni kwamba wewe ufungue mlango aingie, ili ufalme wa giza uondoke.
Amen.
Ikiwa ni nyumbani kwako utaondoka, ikiwa ni kanisani utaondoka. Unajua nimewahi kwenda mahali, walikushuhudia hili, nimewahi kwenda mahali nikakuta wachawi wanajisaidia madhabahuni kanisani. Haleluya.
Amen.
Nikasema ikiwa wanafanya hiki, sasa mimi ninarudisha kwao. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamewafinyilia watu wa lile eneo. Nataka nikwambie leo tunaongea, kuna kanisa kubwa sana.
Amen.
Na mimi ninaona hapa kuna kitu kinaenda kuzaliwa ndani ya hizi siku ambazo tuko hapa.
Amen.
Kuna kitu kinaenda kuzaliwa hapa na hakuna mtu anaweza kukizima.
Amen.
Kuna mtikisiko wa ajabu, kuna tetemeko la ajabu linaenda kutokea Nduwira.
Amen.
Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Mimi nimekuja kutengeneza njia.
Amina.
Lakini ninajua kuna vijana, ninajua kuna wababa, najua kuna wamama, ninajua kuna mabinti. Mungu anaenda kujitwalia hapa.
Amen.
Mungu anaenda kuinua watu hapa.
Amen.
Mungu anaenda kuongeza watu hapa.
Amen.
Ninasema ikiwa ni kanisani kwako, ikiwa ni kwenye huduma yako, ikiwa ni kwenye maisha yako, sehemu yoyote, Mungu anaenda kukutendea katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wakati ninaongea na Elisha nilikuwa sijajua kuna kitu gani kinaendelea. Lakini baada ya kuja kukutana naye, Mungu alinipa kitu cha ajabu sana.
Amina.
Alafu nawashukuru sana watumishi wa Mungu wa Nduwira.
Amen.
Mmekuwa na umoja.
Amina.
Mmekuwa na umoja kubwa sana.
Amen. Amen.
Na huu umoja utawasaidia.
Amen.
Kuna mahali mtatoboa.
Amen.
Mtauangusha ufalme wa giza.
Amen.
Mtaangusha ufalme wa giza.
Amen.
Na mimi kwa kuwa nimekuja hapa nimemleta huyu Yesu, nataka nikuhakikishie kwamba huyu Yesu anaenda kutenda makuu kwenye kila eneo la maisha yenu.
Amen.
Nimefika mahali watumishi hawana umoja kama huu. Makanisa yanaungana hivi, sijawahi kuona.
Amina.
Ni mara chache sana. Kila mmoja ana ya kwake, kila mmoja anashikilia ya kwake, kila mmoja anang'ang'ania kwake, ametengeneza kiufalme chake. Nataka nikwambie hivi, hakuna Dini yoyote inaweza kufikisha mtu mbinguni.
Amen.
Na hakuna dini yoyote yenye mbingu.
Amen.
Nataka nikwambie hakuna dini yoyote yenye mbingu.
Amen.
Biblia inasema mbingu ni mbingu za Bwana, za Jehova Shama. Lakini nchi amewapa wanadamu.
Sema.
Watumishi wa Mungu, mnachokifanya kitaondoa kitu kikubwa sana kwenye ile eneo.
Amina.
Na mkimshikilia huyu Yesu katika umoja huo, ametuunganisha sisi kuwa wamoja katika mwili wake tu. Hakuna dini imewahi kutuunganisha isipokuwa ni mwili wa Kristo peke yake ulituweka pamoja.
Amen.
Tukanena lugha moja, tukanena lugha ya mbinguni peke yake. Hakuna mtu hapa anayeweza kutangaza lugha ya dini yake. No, tunaongea lugha moja ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi. Yeye ndio alikufa pale msalabani peke yake.
Amina.
Huyo tu ndio mwanaume wa wanaume. Yeye ndio kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie.